Na ni bora kuwa mgonjwa mwilini kuliko rohoni, maana rohoni ndiko kwenye chemchemi za uzima. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa kuna wakati kila mtu hapa ana wakati wake na ana njia yake alishaichagua. Hiyo njia aliyoichagua ndiyo maisha yake anayoyaishi.
Hata kama watu wangeombaje, hata kama ungebadilisha makanisa, mpaka wapo wengine wanajitangaza kwenye television wapi, utakimbia, utaenda kama haujakubali. Kama inavyosema Isaya, usipokubali na kutii hautakula mema ya nchi.
Mungu anawatazama Israeli, anawaambia hakika magonjwa yote ya Misri, magonjwa yote ya Misri yatabaki Misri. Maana mtu aliyeokoka hatakiwi kukaa na ugulia ugulia, mara kitapia mlo, mara sijui nini, hatakiwi. Maana Mungu aliweka mpaka akasema magonjwa yatabaki Misri, watu wangu wataenda nchi ya asali na maziwa, watakwenda kula mema ya nchi.
Sasa leo wagonjwa ni wengi. Wakati Mungu amesema nao wana wa Israeli, walipokuwa wakimtukuza Mungu wakamsahau muumba wao, wakasema Mungu tumemsahau. Sasa kwa sababu sisi tuna mali nyingi na tunaishi nchi iliyobarikiwa, wakamsahau Mungu wao.
Mungu akamtuma nabii Isaya akaleta kipindi kwa wana wa Israeli, akasema ataachilia magonjwa juu yao, nao watamwita, naye Mungu hataitika. Maana Mungu alijitoa akasema, kuanzia leo mimi sitakuwa mponya watu, kwa sababu nyumba yangu haina chakula, nyumba yangu haina mavazi.
Kuna mtu mahali hapa leo ni mgonjwa. Kuna mtu hapa leo ana shida, anamwita Mungu na Mungu haitiki. Mungu ameshatoka, amesema hata kwa mponya watu, maana ndani ya nyumba yake hakuna chakula wala mavazi. Nisome Isaya, msomaji hapo. Isaya 3 mstari wa 7 mpaka 10. Isaya 3:7 hadi 10. Isaya 3. Isaya 3:7 hadi 10. Kama umefika twende.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Isaya sura ya 3 mstari wa 10.
7 hadi 10.
7. Tasoma kama ilivyoandikwa Isaya sura ya 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Basi siku ile atainua sauti yake,
Siku ile Bwana atainua sauti yake akisema,
akisema, mimi sitakuwa mponya watu,
mimi sitakuwa mponya watu,
kwa maana ndani ya nyumba yangu
kwa sababu ndani ya nyumba yangu hakuna chakula wala mavazi,
hamna chakula wala mavazi wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu wangu,
wala mimi hamtanifanya kuwa nitawale maisha yenu juu ya watu hawa, watu wote walio katika malango yenu, hata kwenye watoto wako. Mungu anasema wala mimi hamtanifanya niwe mtawala juu ya watu hawa,
kwa maana Yerusalemu umebomolewa na Yuda,
Kwa maana Yerusalemu imebomolewa. Yerusalemu ndiyo mji mtakatifu wa Mungu, na Yuda ndiyo kabila ambalo Mungu alikuwa amechagua. Yuda wa Yunani, watu wote ni ukoo mmoja, maana ya kwamba ni jamii ya kanisa moja kwa watu wamoja waliokoka.
Anasema kwa sababu Yerusalemu imebomolewa pamoja na Yuda, maana ya kwamba watu wa Mungu wameliacha neno la Mungu, wakaanza kufuata yao. Mungu akaachia wabomolewe wanavyoweza kubomolewa, waharibiwe wanavyoweza kuharibiwa, kwa sababu Mungu ndani ya nyumba yake haoni mavazi, haoni chakula. Ameapa hata kuwa mponya watu.
Wameanguka, Kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana.
Wameanguka. Ulimi wako na matendo yako ni kinyume cha Bwana. Endelea. Kwa sababu ulimi wao na matendo yao ni kinyume cha Bwana.
Hata wayachukize macho ya utukufu wake,
Hata wanayachukiza macho ya utukufu wake,
kuonekana kwa nyuso zao,
kuonekana kwa nyuso zao,
kwa kushuhudia juu yao,
kwa kushuhudia juu yao,
wafunuo dhambi yao
wanaifunua dhambi yao kama Sodoma,
kama Sodoma, hawaifichi.
Hawaifichi.
Ole wa nafsi zao,
Ole wa nafsi zao, kwa maana
kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu.
Wamejilipa nafsi zao uovu.
Waambieni wenye haki
Waambieni wenye haki
ya kuwa watakuwa heri,
ya kuwa hao ndio watakaokuwa heri, kwa maana
kwa maana watakuwa matunda ya matendo yao.
Watakula matunda ya matendo yao.
Amen.
Barikiwe sana. Mungu anajitoa Yerusalemu na Yuda, anasema mimi sitakuwa mponya watu, ninapaza sauti yangu. Ni kwa sababu Mungu anaposema amesema yeye, na akisema haliwezi likabadilika. Na inaonekana vinywa vya watu, mawazo yao, mipango yao iko kinyume na Mungu.
Lakini anamwambia mwenye haki huyo ndiye atakayekula faida ya matunda ya
matendo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia maisha ulionayo unaweza ukajua uko maisha gani. Yamkini magonjwa yamekukalia na yanakutesa. Magonjwa yamekukalia kwa sababu hauleti chakula nyumbani mwa Bwana. Magonjwa yamekukalia kwa sababu hauleti mavazi nyumbani mwa Bwana. Na Kaini alilaniwa. Maisha yako hayana kikao, haujulikani leo uko mtaa gani, kesho uko mtaa gani, haujulikani. Maana hata wale ulioachana nao juzi, ukiongea nao leo unaambia kule nimehama. Hauna makao. Unalima biashara yako, unalima shamba, lakini hakuna, hauvuni. Unafanya biashara yako lakini hauoni faida.
Maana ni laana na tabia mbaya ya mwanadamu,
hataki kujua kosa lake.
Kaini amemuua ndugu yake, anaulizwa na Mungu, yani yeye shahidi Mungu, lakini anasema mimi sio mlinzi. Yani badala ya kutubu dhambi anaanza kuhojiana na Mungu, anasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii watu ndo maisha walionayo. Tungekuuliza Ijumaa ulikuwa wapi, sema wewe ulitaka niwe wapi? Yaani hutaki kusema kwamba nilifanya dhambi sikuja kanisani.
Kwani wewe mpaka nije Ijumaa kwenye ibada?
Watu wamejaa maneno yao, sio maneno ya Mungu. Watu wamejaa tabia zao, sio tabia ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwangalie vizuri ndugu yako usoni. Mwambie inawezekana una alama ya Kaini wewe. Maana Mungu alimwekea alama. Hebu tushuke pale chini. Hebu shuka ile mstari wa 13. Mungu alimwekea alama. Inawezekana una alama wewe. Mtu ambaye hataki kukubali kosa, hataki kubadilika, huyo mtu amewekea alama. Hata kama ungefanyaje. Mwingine anacheka, inawezekana.